Haya, niko na mdhaniwa mwingine wa Nyeri anaitwa Kimani Ichung'wa. Yeye ndio leader wa majority katika bunge letu la kitaifa.
Andũ a Mũkũrwe-inĩ mũrĩega, atumia mwake maitũ mwakĩigua ndarĩ o mũthoniwa o haha macĩra ma ng'ondu na gĩcomo tiguo. Koguo ndikuga maũndũ maingĩ tondũ ndĩkĩrĩ ũthoni-ĩ, na ndaigua ta mũnene arauga macokio na niĩ wakwa ngĩcokio rĩu ũrĩa ahana ndingĩona ũngĩ. Your Excellency, nilikuwa nasema iko fitina kidogo nimesikia ukiweka ya Murkomen arudishe asipojenga barabara. Mimi nimesema mimi sina ya barabara. Mimi kazi yangu ni kuchunga hao watu ya Mukurweini, sababu ndio walikuchagua wakakupea kura mkiwa na Rigathi Gachagua, na wamesema mambo ya nusu mkate hawataki hata kusikia, si ndio mlisema? Ati na mambo ya handshake hata hamjui handshake. Nyinyi mnajua mwake maitũ wanyua ithe icio tocio ngeithiria mũĩ mũnene auge mwake maitũ no ndagathiĩ kũgeithia ke mũndũ nĩguo kĩu naniĩ tondũ nĩndaigua senator auga kwĩ ngoma cia mĩario na cia kĩbo icio mũrona tarĩ cia kwarĩrio ithe ti kĩboko ngue kĩboko ngakua kĩboko ĩ. Na nakubaliana na ile deputy president amesema, na tuliwaambia jana, sisi tuko tayari kuongea mambo yanayohusu mwananchi wa kawaida, mambo ya kibinafsi, mambo ya kugawa mamlaka, mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, hayo hayako kwa meza ya sisi kuongea na wale marafiki zetu. Na leo Mheshimiwa Rais asubuhi nimeongea na Mheshimiwa former Vice President Kalonzo Musyoka na tumekubaliana Wednesday saa 5:30 tutakutana pale Bomas, sio kwa hoteli. Niliwaambia hakuna chai na hakuna pesa ya kununua chai na hakuna allowance. Tutapatana hapo Bomas, tukae chini tuongee mambo ya mwananchi wa kawaida. Na tumesema ajenda zile tano, Rais ulituambia tuende tuongee, tutakuwa nazo kwa meza. Wakileta zingine tutawasikiza kwa heshima, lakini mambo ya cost of living, Mheshimiwa Rais, hiyo umewaambia na tunawaambia ndio kazi wananchi wa Kenya walikuajiri uwafanyie, na hiyo kazi ndio umefanya ya kuteremsha mbolea ili unga ipatikane, unga ya bei ya chini. Gasi ya kupika umeshateremsha kwa Finance Act ile walikuwa napinga kotini. Kwa hivyo cost of living hiyo ni kazi ya rais na serikali yenye imechaguliwa na inafanya kazi ya gharama ya maisha. Sio mambo ya kuongea, ni mambo ya kutenda, na rais haongei, anatenda. Kana tiguo andũ aitũ? Koguo tumere maũndũ ma cost of living macio ti gũtinda tũkĩaranĩria, macio nĩ gwĩka na mekagwo nĩ ũrĩa wathuri, kana tiguo? No ũhoro wa nuthu mũgate, tiga mũgate, mũtutu, tiga mũtutu, mũtutu wa mũgate wakwa kaba hate ndũikie kanua rĩ niĩ ona kamũnyore karĩa kohaga mũgate matigũkuhĩrĩria, si ndio? Na niwaambie kwa heshima, sababu niliona jana aliyekuwa waziri mkuu akipeana ultimatums. Bwana former prime minister, we will not negotiate with you with ultimatums, threats and blackmail. Huwezi endelea kututisha ati tukija kuongea tunaongea na blackmail, ati tusipopeana nusu mkate wewe utarudi kwa maandamano. Nakubaliana na Deputy President, precondition yetu ya kuongea, sababu mlishakubaliana na rais that never again shall we use violence to blackmail the people of Kenya. That is our precondition to your talks. We will not come to a table where you will threaten us, you will blackmail us, that we must give you what you want.
Failure to which will go back to demonstration, to violent demonstrations and violence. We want to agree with you. Kuongea, bring your issues to the table, so long as they are people-centric issues, not personal issues, not private matters, not issues to do with the sharing of power and positions in government, issues that concern our governance structures and how we will maintain peace in our country. That we are ready to engage with you. We shall negotiate. We will respect you as people who lost an election. And we also demand that you respect the government that was duly elected by the people of Kenya, because that is what democracy demands of you as leaders. Kwa hayo machache, rũciũ ndathiĩ rĩ, wetatũ githĩ mũtiakĩigua tũgacemania. No nĩ mũrona ta Kalonzo niĩ ingĩremwo nĩ Kalonzo. Ũcio ona nĩ mũndũ wa kwaria na mũnene ũyũ, nĩ mũndũ wa kwaria na DP, ona Musalia ti wa kwaria nake. Cio nĩ level yakwa, ithe tiguo? Thiĩ hinye, marehe ng'ai ng'ai hinye makĩria. Tũmere thirikari ĩ nene, nene nĩ inyuĩ mwamĩthurire, nĩguo? Thengiũ, Mwathani amũrathime.
Haya, niko na muungwana ambaye amenisaidia kupanga mambo ya budget, anaitwa Ndindi Nyoro.
Hĩ, andũ a Kariara na Rũgĩ na Mũkũrwe-inĩ na Nyĩrĩ, mũrĩega? Nĩ ndamũrutĩra ngobia meni. Mũkire tene gũkaribisha mũnene witũ o ũrĩa mwamũthurire. Nĩ mwendete njamba ĩno? Nĩ mũmĩendete? Nĩ mwendete president witũ? Rais wetu, tunakushukuru sana. Wewe umekuja hapa Mount Kenya from Saturday na umelaunch miradi, dozens of projects hapa Mount Kenya region. Umekuja kwa sababu ya maneno ya maji, maneno ya barabara, maneno ya maziwa na maendeleo ya kupeleka Mount Kenya region mbele. Na mimi nakushukuru sana kwa hii barabara, kwa sababu hii barabara inashikanisha watu wa Nyeri County na Murang'a County na pia Kirinyaga County. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa sababu wewe umetujalia. Ya pili, mimi tu niko na kitu moja tu ya kuuliza Mheshimiwa Rais. Najua tumeongea na wewe pia umesema, na rais wetu amesema wale wakongwe wetu wamefikisha miaka 70, yeye atafungua hiyo register. Wale hawakuongezewa, wale hawajakuwa wameongezewa, waongezewe kwa hiyo register, ndio wazazi wetu wa 70 years and above waendelee kupata cash transfer. Ya mwisho, rais wetu, hawa watu mimi nawaongeleshanga wale wa upinzani. Juzi nikawaambia wewe sio mtu ya mkate ya Blue Band. Mlisikia nikiwaambia? Nikawaambia wewe sio wa Cerelac. Wewe ni wa Mursik na Mukimo na Ngwacĩ na Ndũma. Na nikawaambia nyinyi, huyu mwanaume msichezee. Si mliona vile aliwakimbiza mbio wakati wa maandamano? Mnataka aendelee kuwafukuza namna hiyo? Mimi yangu ya mwisho, rais wetu, hii maneno ya mazungumzo mimi kwa roho yangu hata sitaki. Mimi hata ningesema tuachane na mazungumzo. Kana inyuĩ mũrenda tuthiĩ na mbere. Mnataka dialogue. Ati hii mazungumzo? Mnataka mkate nusu? Hebu tuonyeshe rais wetu hatutaki mkate nusu. Asanteni sana.
Thank you very much. Niko na muungwana ambaye ni mbunge kule Nairobi, anaitwa Benjamin Gathoni Mwangi, lakini alisomea hapa. Huyu ni mbunge wa Embakasi Central.
Yes sir.
Haya, mpigie makofi.
Ah. Andũ a Mũkũrwe-inĩ mũrĩega? Andũ a Mũkũrwe-inĩ mũrĩega? Asanteni sana kwa majina, naitwa Mejja Donk, mbunge wa Embakasi ya Kati. Mimi nimekuwa na nyinyi hapa kutoka nikiwa mdogo mpaka nikakuwa mkubwa, alafu mkanituma Nairobi na mkanipea kiti huko. Nasema asanti sana. Mimi nimesomea hii shule inaitwa Kangorwe Primary School na ndio 1 kilometer from here boss, hapo ndio nyumbani. Kutoka hapa 1 kilometer, hapo ndio nyumbani. Na nikushukuru sana boss.
Because wakati tulikuwa tunasoma tukiwa wadogo, tulikuwa tunatoka hapa tunaenda 5 kilometers kuguza rami tuione. Sasa wale wetu wanasomea hapa watakuwa wanaipata hapa kwa barabara. Kwa hivyo maisha ya watu wengi na maneno ya biashara hapa umetufungulia sana. Wakati umesema maneno ya kahawa, pia mimi nimeanza kuwa mkulima, ndio nionyeshe hawa tushikane na wao tupate pesa yenye inatosha, kwa sababu bei ya kahawa tunajua tunatengeneza. Na niwashukuru tena kwa kunichagulia Kaguchia akuwe mbunge wangu. Wakati nilikuwa nafanya campaign 2017, Kaguchia was my campaign manager. Kwa hivyo tunashukuru, asante sana watu wa Mukurweini.
Asante sana. Wacha nimpatie Bwana Kagombe ambaye ni mbunge wetu wa kutoka Gatundu South. Pigeni makofi.
Andũ a Kariara mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Rĩu niĩ gũkũ ndarehe o kũmũcũnga mũhera. Nĩ mũĩ nyumĩte kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro, nĩ mũĩ? Na nĩ mũĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo kũu mathĩna marĩa muonetie. Rĩu ndoka kũhera, nĩ mwetĩkĩra mũhera wa Gatũndũ? Nĩ mwetĩkĩra? Tũtigacoka gwĩka ũguo rĩngĩ. Na rĩu rĩ, wĩra ũrĩa mwatũheire rĩ, nĩ wĩra mũhũthũ mũno, nĩ wa gwaka mabarabara. Nĩ muona mũndũ ũyũ nĩ araka? Mũnene witũ no nĩ araka? Kawĩra karĩa gatigarĩte gaitũ haha na Kimani wa Ichung'wa rĩ, nĩ kũingata kĩmũndũ kĩrĩa gĩkinye kũrĩa Bondo. Na niĩ ndĩrona ta gĩkinyĩte harĩa Kĩnũngi, no gĩkũgũthe iteke rĩmwe gĩikũrũke gĩkinye kũrĩa Bondo. Asante sana Rais.
Haya, wacha nimpatie hapa ambaye ni
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgeithanie ũguo nĩ ũũ nĩguo ndĩramicaga. Niĩ rekei ndĩmwĩre, rekei njarie ũhoro wa ma. Niĩ His Excellency ndiamũheire kura. Ndũĩ kaba kwaria ũhoro wa ma. Harĩ mũthee ndambatĩtie, ndageragia kwambatia kĩrĩma kũrĩa ĩ. Kũharũrũka kũrĩa twaharũrũkire ma. Agũire na niĩ ngĩgwĩra ũkĩ. Lakini niseme, Your Excellency, and we are happy that you are back. You are a person that I know that you are going to deliver, and that is the reason I'm saying kutoka leo kwenda mbele Kanini na Jubilee, na nimeona mpaka Your Excellency, you know you are the patron wa Jubilee. Angalia mpaka Jubilee iko hapa. Kutoka hapa kwenda mbele, sisi kama Jubilee tutahakikisha kwamba tutakuunga mkono, tutahakikisha kwamba miradi zote tutakuhakikishia, Your Excellency, that you support you. Finally, Your Excellency, the only handshake ambayo imekubalika ni ile tulifanya na wewe na Riggy G. Hii ingine yote wachana nayo. Asante sana na Mungu awabariki.
Tuko na Wakabaile ambaye ni MCA wetu wa kule Mukurweini West. Tuko na MCA wa Rugi Bwana Cyrus Ngure, pigeni makofi. Tuko na Cyrus Nyabiru, MCA wetu wa hapa Mukurweini. Tuko na Kigosho, MCA wa Kigondi. Tuko na Karanja, MCA wetu nominated. Wacha nimpatie jameni mbunge wetu wa kutoka hapa Ndia, kwa sababu hii barabara tunataka tusukume mpaka ifike Ndia, na yeye ndio chairman wetu wa kamati ya bunge ya mambo ya mabarabara.